Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Fayma, nadhani ni tuko kwenye moment ya huzuni, kwa hiyo ubaya gani tena Fayma? Hakuna ubaya wowote. Yes, kutokea Sinza Vatican kwenye msiba wa mwanamama mwigizaji nguli wa filamu za Bongo Movie Grace Mapunda, kuna watu mbalimbali wamekuja hapa akiwemo Fayma pamoja na waigizaji wengine. Fayma, pole sana.
Asante.
Mambo,
Poa.
unaendeleaje?
Safi, siwezi kuongea.
Huwezi kuongea? Pole sana. Okay. Fayma, ulikuwa Sophie, habari yako?
Poa.
Pole sana.
Asante.
Okay. Naamini ulikuwa kwenye sanaa moja na mama, na nadhani kama mwigizaji kuna vitu vingi ambavyo umejifunza kutoka kwake. Natamani uambie Watanzania msiba huu umekugusa kwa kiasi gani?
Umenigusa kwa sababu alikuwa ni mama yangu na atabaki kuwa mama yangu. Ya, tumepata msiba mkubwa. Yeah.
Unavyoiona tasnia ya Bongo Movie kwa haraka haraka, unahisi litakuwepo pengo, utakuwepo mtu ambaye ataweza kuliziba pengo la Mama Grace?
Yeah. Tasnia ya Bongo Movie imepata pigo kubwa sana. Siwezi hata kuongea jamani, mkituacha kwanza kidogo.
Okay. Stop hapo, habari yako?
Poa, mambo.
Poa. Endeleaje?
Sijambo, alhamdulillah.
Pole sana kwa msiba.
Nashukuru pole na nyie.
Asante sana. Ulimfahamu Mama Grace kama nani?
Kama mama, kama mwigizaji, kioo cha jamii.
Uko miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafuatilia sana kazi zake.
Yeah.
Okay. Msiba wake umekufunza kitu gani kama pia mtu ambaye upo kwenye sanaa?
Unafunza vitu vingi. Kikubwa tu saizi hatuwezi kuongea, ni kumwombea tu. Ili Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji, tukitazama hapa tunaona wasanii mbalimbali ambao wamefika kwenye msiba na wengi wako hapo kwa ajili ya kumsindikiza mama yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Tukitazama hapo tunamwona LAMATA kutokea tamthilia ya Jua Kali akiwa anamwaga machozi baada ya kumpoteza moja kati ya watu ambao pengine labda kwenye mtazamo wake aliwahi kutamani kufanya nao kazi. LAMATA analia machozi. Lakini pia tukitazama wasanii ni wengi sana, tunamwona Shamsa Ford hapo, tunaona wasanii ambao wametoka kwenye crew nzima ya Jua Kali wakiwa wanambembeleza LAMATA asiangushe machozi. Ni huzuni mkubwa umetanda kutokana na kumpoteza mwigizaji nguli ambaye alikuwa akifanya kazi ya uigizaji tangu enzi hizo na mpaka sasa hivi umauti umemkuta, alikuwa bado yuko kwenye sanaa kwa namna moja au nyingine. Mtazamaji, ni huzuni kwa namna moja au nyingine imetawala hapa nyumbani kwa mama yetu kipenzi ama dada yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Na tukitazama wasanii wengi sana wamejitokeza siku hii ya leo kumsindikiza Mama yetu kipenzi, na wengi sana waigizaji wamejitokeza ambao waliwahi kufanya naye kazi na wale ambao hawakuwahi kufanya nao kazi kabisa. Wote wamejitokeza siku hii ya leo kwa ajili ya wamejitokeza kumsindikiza leo dada yetu, mama yetu kipenzi Grace Mapunda. Mtazamaji, waigizaji ni wengi sana sana sana. Ama kweli hili ni pigo kubwa sana ambalo limekuta tasnia ya sanaa ama waigizaji kwa ujumla. Lakini kama tunakumbuka vizuri, huu mwaka ama ndani miezi miwili mitatu iliyopita ni miezi ambayo tumetoka kupoteza wasanii lakini pia watangazaji nguli mbalimbali kutoka kwenye ma TV mbalimbali. Sasa hivi tumempoteza mwigizaji huyu ambaye amefanya vizuri sana tangu enzi hizo mpaka sasa hivi, na mpaka mauti unamkuta bado alikuwa akifanya vizuri kwenye industry ya sanaa kwa ujumla. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe. Machozi yametawala na simanzi hapa msibani siku hii ya leo. Ni huruma sana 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 kupoteza mpendo wetu ambaye alikuwa ni mama, alikuwa ni kipenzi cha watu, alikuwa ni kiongozi pia, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.